Nabi aondoke. Yanga ilikuwa uwanjani ikisaka heshima yake ya kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, lakini nyuma mabosi wao wakafunga mjadala wa hatma ya kocha mkuu wa timu hiyo Nabi, wakisema jamaa bado yuko sana klabuni. Timu hiyo iliyopo kundi D sambamba na US Monastir ya Tunisia, Real Bamako ya Mali na TP Mazembe ya DR Congo. Akizungumza, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amefunguka mjadala akisema wanajua thamani ya makocha wote walionao na sio Nabi pekee. Arafat alisema tayari Nabi anafahamu kuwa mkataba kusalia Yanga zaidi uko mezani kwake, ni swala la kuamua tu lini asaini, kwa kuwa uongozi wao tayari ushampa uamuzi wao wa kutaka kumbakisha zaidi. Alisema bado ana malengo makubwa katika kuunda timu bora na kwamba kitu pekee ambacho kinawatofautisha na wapinzani wao wengi ni kuwa na benchi la ufundi pana lenye wataalamu bora. Nabi kuondoka linawezekana, lakini haiwezi kuwa sasa. Nadhani hata yeye anaamini yuko katika klabu ambayo hatua chache zijazo anaweza kuwa katika rekodi kubwa zaidi ya mafanikio, alisema Arafat na kuongeza, bado tunamhitaji sana Nabi. Niwahakikishie mashabiki wetu kwamba kocha wao huyu na mwingine haitakuwa rahisi kwetu kuwaachia. Tuna malengo makubwa na hii safari tu ya kufikia huko. Tunafahamu hizi taarifa za sisi kuwa na kocha bora kama Nabi wengine ni ndoto zao. Yanga tuko katika mafanikio haya kutokana na kutumia nguvu kuwaweka wataalamu wote bora kama hawa. Utulivu wa namna hii klabu zingine hazina, ndio maana wanayumba kila wakati.